Ma, hug your friends.
I don't know why not. Look at People have replace hips all the time, and that's easy.
Wahug vinyanya wenzako. Ma, hug, you didn't hug.
Oh.
Muhug yo mwenzio, kinyanya mwenzio. Leo naletwa niangalie vinyanya wakila hapa part time job. This is the most hitting job in America, dealing with such ages. Izaza, my husband lied to me. It's the best job, lakini yanitoa jasho. Yes. So my mother-in-law today introduced me hawa vizere wenziwe niwaangalie wakila. So today we are out. Ma, you okay? Your food is good?
Yeah, man.
And you, mama? Inabidi leo nilee vizere. Nalea vizere leo hapa mwenzenu. Chakula pia kinishuki. Mavya nibeba tipo tipo nije nibalete hawa huku. Kulea wazee kunkazi. Swahilini hatuyafanyi haya. Mtu alelewa mlelea babake, mlelea mwanawe huku kazi Amerika. Kazi kama hii. Nana itakaye nimpe, anybody who is interested, let me know. Vinyanya nakwambia vatoka hapa venyewe vikaenda vikajitriti vikala mde. Mama zetu za Kiswahili, nendeni basi, bebeni vikapu, mwende marikiti, mwende mkatembee kule mkala ice cream. Angalia wenzenu hawa wanavyofurahi. They're treating themselves, they're going out and enjoy life in a nice way. Mapita mkijifunjika funjika ndani, marikiti mwokuwa hamwendi, ma lighthouse pia hamwendi, kina hababa, nendeni mkatembee. Siku ubaya, angalia wenzenu hawa leo wankuja restaurant. Bauchapa vizuri wenzenu. Mangoja nini kina mamangu Lela Swale bin Mahfudh. Nendeni shikaneni mkono kiteteta kiteteta mpaka mfike lighthouse. Mkale mahindi pale. Mkale naitwa nini vile mihogo, kachiri. Hata kama mtaka kusagiwa zile kachiri ziwe juice za kachiri pia nendeni. Life is now. Enjoy your life regardless, but in a nice way, of course. I'm not saying overdo things, no. Okay? See, my mother-in-law is here and her friends, childhood friends, right, Ma?
Oh, yeah.
And they're still keeping the friendship and the love. This is so nice. Something we need to also be practicing. Lazima mujuane, mpendane, murudi ule udogo wenu, mushirikiane, mwende nje mkafurahi. Nyi mwapita mkifurizana, mwazeka na kufura. You're growing old because of frowning. Why? Ah, don't. Take a walk. Endeni marikiti pale sokoni, mkutane, you eat, have fun, laugh. Enjoy life. Ndio hivi leo my husband gave me a part-time job. I'm here. You know, he told me, listen, my husband, don't laugh. You told me that the business, cooking business is now slowing down. Now I should come with JKizondo Swahili Bites, old service. That's what you said. You told me now I should introduce JKizondo Swahili Bites old service.
Yes.
You know, and this is one of the most hitting job in America. CNA is called CNA?
Yeah.
That one?
Yeah.
So JKizondo Swahili Bites CNA injection.
Yeah.
Yeah, so here I am today with my mother-in-law and her best friends. Mambo ni hayo. So when this one doesn't work, you try the other hand.
Yes.
You know, two hands, you get to clap.
Yes.
One hand, you get to slap. I don't want to slap. I don't want to slap, I want to clap.
Yes.
That's what we are doing today here.
Yes.
Yeah. All right, let's eat, my husband. Eat.
All right.
Bismillah, yeah. Mambo ni kama haya dunia leo, msitupane mpaka mkizeeka.
Mama, tell your mama we said hi.
I will. Nazifikisha salamu, ndio hivi nazungumza. Salamu nafikisha kwa wazee wangu ambao mko mbalimbali. Urafiki na undugu tuuweke hata katika kuzeeka. Angalia leo mavya yangu na wenzake, vizuri wenzake. Wankutana, they had a good time. What is stopping you? There's nothing good like burning the old candle. Ule urafiki na undugu mwauleta hata mkiwa na nywele nyeupe na uzee, lakini mapenzi bado mnayo, mshikane. Mumejisahau na mama zetu wa Kiswahili. Kwa nini zamani ilikuwa mkipatana majirani, mkishikana mkono na vikapu, mkienda sokoni, marikiti, Kongowea, mkienda hospitali kuangalia angalia watu, mkitembelea watu, mkienda mkishinda kwa kina Jamila, kwa kina Sofia. Siku hizi hamwendi, kwa nini? Tusijitupe yale mapenzi yetu ya Uswahili ya zamani, turudisheni jamani. Maanake mkifanya hivyo ndio hichi kizazi pia yashika nao kuendeleza tabia kama zile.
Ah, mama yangu anada chakula chake. Yes, my mother-in-law, yes. What do you want?
Hi, Mom.
Hello. Shikamoo.
Hello. Hello.
Haya, mwingine ho. Haya, vizuri hapa. That's yours.
Hello. This is my girl now.
Eh? Yeah, that's my mom-in-law. That's her best friend. And the other one took off. Na shashiba ndo zake kutokea mbele. Yeah, so we are here today. We had a good time, right, Ma?
Yeah, we Yeah.
Had a good time? Oh yeah. Kwa hivyo jamani, tuwe na kukumbukana uzee, ujana wetu tubebe mpaka katika uzee wetu. Hayo ndio mapenzi. Nasisitiza mama zetu wa Kiswahili, nasisitiza tusisahauliane kwa kuwa tumevuta umri, tuzidi kujuliana, kupendana, maanake kila mkishikana na bado mkileana na uzee, ndo sisi vijana wenu ama sisi vizazi ambavyo viko chini yenu, na sisi tunaiga zama za kwenda kushinda wakina Sofia, wakina Salama, eh? Tumpoteza Mombasa, tumpoteza Malindi na Lamu. Kwa nini? Tujaribu jamani, tujengeni mapenzi na umuhimu wa kuwa pamoja hata katika uzee. Right, my husband?
Right.
Yeah, this is a very kabisa, yes, this is a very good thing that you're keeping the love and friendship as you grow old.
Kabisa.
And this is something where you grow on, the younger generation will also be putting that in practice. Isn't that true, my husband?
Yes.
Yeah, you keep the love, keep the you know, how to say it, the friendship burning. Na ule utu na ubinadamu lazima tuuweke bado, tusisahauliane. Hizo ni katika desturi za Kiswahili na lazima tuziendeleze.